Mindset ni venye umeset akili yako view life na kitu fani utapata tu your outcome.
Na sasa maana aji msee amechange mindset yake. Unadhani ataweza maliza ngori kweli bila kichele? Kadhaa.
Kadhaa ya sai.
Yeah. Sasa yenyewe kiasi sana.
Bas.
Kweli msee anaweza save 50 bob.
Eh, unaweza save 50.
50 bob aje na hii economy.
Na hii economy. Haya.
Yo, venye new come, venye new come, Localization. Venye new come, venye new come,
32 Production, yo.
venye new come, venye new come, venye new come, yufanya wengi wanajikata.
Vile vile. Aha, aha. Aye.
Venye new come, venye new come, venye new come, yufanya wengi wanajikata.
Yeza. Vile what?
Pesa ina come, pesa ina go, mimi na come, kumada show.
Pesa inakam. Pesa ina go. Mimi nakam. Kumada what?
Pesa ina come, pesa ina go, nigga, mimi na come, kumada show.
Pesa inakam. Pesa ina go. Aye. Aha, aha.
Venye new come, venye new come.
Vile vile.
Yo my guys, I'm Maingi and welcome to the Empower Pod.
Mana Haji, our today's first topic will be what hinders the youth from attaining their goals.
On that note, we are going to be talking about mindset, health and lifestyle.
Finance and lifestyle.
Maana aje, talking of mindset, unaweza tuambia mindset ni nini?
Mindset ni venye umeset akili yako view life na kitu fani utapata tu your outcome.
Juu wenyewe nimekuwa nimeresearch, kuna nimeona nimekuwa nikiresearch about mindset, nimeona kuna two types of mindset. Juu kuna fixed mindset na kuna growth mindset. Lakini ukiona si society yetu imekuwa affected sana by fixed mindset. Unaweza ambia viewers wetu fixed mindset ni nini?
Fixed mindset kwanza ni ile state yenye umejieka ukaamini kuwa vitu haziwezi kuwa changed.
Eh,
Saa umekuwa stable na state yenye uko.
ile pale huko.
Yeah, ukaamua hapa siwezi change kabisa. Saa like nimefika mwisho. Saa hapa siwezi jitoa.
Maana aji, na msee anaweza change hiyo mindset?
Mindset utaichange kwanza na kujikubali, ujue wewe ni nani. Kujikubali ina involve uembrace hizo negative parts zako na uone venye utazipunguza, na pia ufocus on your positive part, ujue venye utajigrow. Unaelewa?
Kwa goal yako. Na sasa maana aji msee amechange mindset yake. Unadhani ataweza maliza ngori kweli bila kichele?
Hey, hapo ni z na ndio inatuleta kwa our second factor, which is finance.
Aje?
Finance ni kitu crucial sana juu kitambo Eriko, ningekupatia thao uende ufanye shopping kwa super, ungetoka na vitu ngapi?
Eh, enyewe kitambo tao kadhaa.
Kadhaa ya sai.
Yeah. Sasa yenyewe kiasi sana.
Bas, hapo ndo inatuonyesha economy yetu ina grow na vitu zinaendelea zikitukaba.
Ndio.
Unaona?
Eh.
So mayouth wanafaa ku embrace hii economy, waone venye like watajigrow. Yeah, itaanza kusave.
Na sasa maana aji msee atasave aje na unapata do yenye anapata ni kidogo kuliko mahitaji yenye ako nayo?
Hapo ni ngumu juu lazima ujue kumanage hiyo do. Saa utajuaje kumanage do? Kawe ni msee unaweza kusave venye tu tumesema, uko na discipline ya kujinyima hiyo kidogo yenye unapata, at least utoe hata 40%. Saa na ukijifunza kusave utaanza kufikia hiyo goal yako.
Maana aji nikuulize kweli msee anaweza save 50 bob?
Eh, unaweza save 50.
50 bob aje na hii economy?
Na hii economy. Haya. Una save tu mdogo mdogo. Saa juu hautaanza kuniambia tutainvestia chuani. Utainvestiaje chuani?
Yenyewe huwezi invest ya kichwani, si ndio?
Eh. Kama ni msee unajijua na unataka vitu kubwa, sidhani utakuja kuinvestia chuani.
So
Utakuwa na ile, lazima uko na hiyo saving. Na hiyo discipline ya saving ni kitu mzuri sana, juu itakufanya ujigrowishe. Saa hizi shida zinaletwa na maganji kidogo kidogo, utapata uko na kakitu kwa account kenye kanaweza kutoa.
Oh, emergency funds.
Kwa hiyo kanaweza kutoa kwa shida. As much as tunaongelea mute kuwa na a right mindset na bado venye ata manage do, kuna kitu ingine pia inawakula na ni crucial sana. Health.
Na unaweza kuwa unaongelea health gani?
Health. Health kuna Inakula mayouth sana na hawataki kuiongelea, na pia hata si hawataki kuiongelea, ni juu hawajui ni health gani. Hiyo health ni mental.
Mental health si kuchizi.
Ah, hapana. Mental health ni venye umeset akili yako itulie na calm way. Saa na kama mental health yako haiko fiti, ndo depression inaingilia na pia stress.
Talking of depression, nimeona kitu inakosana depression kwa hii society yetu ni lifestyle.
Lifestyle pia hapo it's a main factor juu lifestyle ni venye wewe unaishi maisha yako. Mayouth wengi sahii hawaishi according to their means. Saa mtu unapata anajifinyilia sana to an extent hadi anaweza enda trip ya 4,000 na kwa akaunti yake kuna 1500. Hiyo 2500 ametoa wapi? Either amekopa ama amefanya mtu mbaya. Unaona?
Oh, crime, oh, crime. Sasa anawezaje change hiyo lifestyle yake?
Unajikubali. Na hiyo kujikubali kwa lifestyle, unakubali wewe standards zako ni gani. Pia unatafuta pia marafiki wenye like hawakupatii pressure, ukuwe mtu mwenye sio wewe.
Oh, marafiki wanakujenga.
Unaelewa?
Maana aji, kwa hizi topics tumeguzia guzia, naona ndo msee achieve goal yake, lazima akuwe ameset mindset poa na work on his finances.
Na pia mental health yako lazima ikuwe poa, ukuwe unaweza kudeal na life fiti na lifestyle yako ikuwe inakufavor, isikuwe like inakupea pressure.
Oh.
Yeah.
So guys, thank you, thank you. That was our time.
I hope mmebambika na kwa mayouth.
Hope mmelearn manze.
Hope mmelearn.
Hope mmelearn something.
Yeah. Just believe, peace.
Believe.